Tumepoteza kwa maana ya kukosa ubingwa, lakini tumeweza kushinda ugenini kwa maana ya goli 1-0. Aggregate imekuwa 2-1, tumehukumiwa na kanuni. Si jambo la kulaumiwa kwa sababu kanuni inafahamika. Kwa hiyo tumehukumiwa na kanuni, kwa hiyo tunasema alhamdulillah kwa tulichokipata.
SeetheafricanTV. Fresh, fresh news, news. SeeAfrican TV.
Isivyo bahati, kombe halijaja upande wenu, lakini medali mmepata kama washindi wa pili. Kwa kiasi gani kama taasisi ya Young Africans mnajivunia haya mafanikio ya kufika hatua ya fainali na kuchukua medali?
Sisi kwa tunasema alhamdulillah. Safari haikuwa rahisi, safari ilikuwa ngumu. Kama taasisi tulijiandaa vizuri, tulikuwa na mipango mizuri, lakini pia Mwenyezi Mungu naye alikuwa kwenye upande wetu kuhakikisha yale ambayo tunayapanga basi anayatia nguvu kwenye kwenda kutimia. Tumefika Algeria, nafikiri ni asilimia chache tu ya watu ambao walikuwa wanaamini kwamba Young Africans wanaweza kushinda mechi kwenye atmosphere kama ile. Tumepoteza kwa maana ya kukosa ubingwa, lakini tumeweza kushinda ugenini kwa maana ya goli 1-0. Aggregate imekuwa 2-1, tumehukumiwa na kanuni. Si jambo la kulaumiwa kwa sababu kanuni inafahamika. Kwa hiyo tumehukumiwa na kanuni, kwa hiyo tunasema alhamdulillah kwa tulichokipata. Tumechukua mafunzo tunayokachukua na naamini next season tunapokwenda kwenye Champions League tutakuwa bora zaidi kuhakikisha tunafikia haya ambayo tumefikia msimu huu.
ALLY, kuna mwaliko kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenda Ikulu, ikiwa sehemu ya kupongeza kile ambacho mmekifanya. Wakati mnaona taarifa mmepokeaje kama Young Africans?
Sisi kwa tunajua rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa yote ambayo ameyafanya msimu huu kwenye michuano ya kimataifa, naamini kabisa shauku yake kubwa ilikuwa ni kuona klabu ya Tanzania ikileta ubingwa nyumbani. Tumepambana sana kuhakikisha tunatimiza lengo la mama yetu, lakini kwa kiasi kikubwa hatujaweza kulifikia kuleta ubingwa hapa Tanzania. Tuchukue fursa hii pia kumwomba mama atusamehe yale ambayo alikuwa anayafikiria atokee, tumeshindwa kuyafanikisha, lakini tumepambana na naamini ameshuhudia tuweza kupambana kuhakikisha.